Ataenda kutuzindulia. Asante sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Azam oye! Mashabiki oye! Asante sana. Nikushukuru sana ndugu yangu Abdulkarim Nurin, lakini nikushukuru pia Nasra Idrisa, nikushukuru sana Omari Kue kwa kazi pia nzuri sana ambayo mnazifanya. Hebu tuwapigie makofi watu hawa. Lakini nishukuru sana pia Thabit Mbulu, lakini zaidi pia niwashukuru sana management ya Natken kwa ujumla wake, na wao hebu tuwapigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa ambayo wanafanya. Na hapa maana yake ni kushukuru sana pia dada yangu Kindole, meneja masoko, lakini waratibu na waandaaji wa uzinduzi huu, wawakilishi kutoka taasisi za umma na zile ambazo sio za umma, wadau wa mpira na ambao pia wengine wako hapa. Asalamu alaikum. Kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru sana na kwa dhati ni kushukuru sana mkuu wa wilaya ambaye leo amewakilishwa na katibu tawala wetu wa wilaya na management ya wilaya na halmashauri kwa ujumla ya Temeke. Hapa yupo mstahiki meya ndugu yangu Mtinika, lakini zaidi pia yupo mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Temeke. Hii inamaanisha kwamba hawa ni wadau wakubwa pia wa maendeleo, lakini zaidi katika tasnia hii ya michezo. Wakiwepo wao, tukielekezana, maana yake yanakuwa. Na ndio maana nimefurahi pia kumuona mstahiki meya yeye pamoja na mkurugenzi wake, kwa sababu mstahiki anawakilisha wa madiwani na mkurugenzi anawakilisha management kwa ujumla ya halmashauri au manispaa kwa ujumla wake. Lakini jambo la pili, pamoja na shukrani hizi nyingi kama wenzangu ambavyo wamekusha sema, hebu tuwapigie tena makofi sana Azam Football Club. Ndugu yangu amekusha sema hapa mstahiki meya kwamba mageuzi makubwa kama haya ambayo leo tumeshuhudia mkataba hapa wa Natken pamoja na Azam wanaingia hapa leo, wameonesha mapinduzi makubwa mno ya kiteknolojia na kisayansi katika tasnia ya michezo. Kwa hiyo hii kwa kweli wanastahili makofi zaidi. Lakini swala la kujiuliza, ninyi Azam Football Club mmekuja lini? Kazi yenu imeanza lini? Historia ya michezo katika nchi yetu inaanza tangu miaka 1930. Kuanzia mwaka 1933, mwaka 1936 tunaziona klabu za Young Africans, lakini pia tunaona klabu za Simba. Sasa maswali makubwa kujiuliza, kama kweli tumedhamiria kuleta mabadiliko makubwa katika tasnia ya michezo, ni siku moja hizi klabu zote na ambazo bado hazijafanya mapinduzi haya, ule ushabiki tulionao sisi washangiliaji kwenye klabu hizo, siku moja tungeandamana kudai mabadiliko kama haya yatokee pia kwenye clubs hizo. Lakini wakati fulani tumechelewa kupata mabadiliko kwa sababu inawezekana by assumption kwamba inawezekana ni klabu ambazo hazina mwenyewe, lakini pengine hii klabu nzuri ya Azam ina mwenyewe. Ndio maana pengine tunayaona mabadiliko haya ya kasi. Na juzi nikiwa naongea na mmoja wa wakubwa wa klabu mojawapo, niliwaambia mkianza kunyosha mambo vizuri, hamna ulaji ulaji wa vipesa vipesa na kadhalika, mtakuta migogoro inaibuka mikubwa. Mtu huyo unakuta wamtaki kwenye klabu, na baadaye unakuta anasema tunahitaji tena uchaguzi. Kwa hiyo inawezekana pia mdudu mkubwa anayeshambulia pengine tusipate mabadiliko makubwa, tamaa ambayo wakati fulani haina matunda mazuri kwenye makuzi ya michezo nchini. Sasa msemo huu ni connect kwamba nyinyi ndugu zangu wa Azam Football Club, Niliwahi kusema siku moja kwamba shoka huwa inakata miti lakini haijawahi kunyoa nywele. Lakini wembe unanyoa nywele, haujawahi kuchinja ng'ombe. Kwa hiyo kwenye misemo hii miwili, msemo mmoja unawakilisha ukubwa wa jambo, lakini jambo jingine lawakilisha udogo wa jambo. Sasa inawezekana bado kuna watu wanaiona labda bado ni ndogo, na kama wenzangu walivyokusha sema hapa, sasa ni muda mwafaka ninyi wa kuwa afua. Nikisema afua, manake nyinyi lazima muwe mna intervene, ninyi mnasimama katikati, wala hamna sababu ya kutushawishi tuhamie wapi au tuende wapi. Ninyi wenyewe mkinyosha mambo vizuri kwenye uwanja huu, Watanzania wenyewe watajua kwamba hapa tuna haki ya kujiadjust, na kila mmoja kwenye vinywa vyake ataanza kutamka Azam Football Club. Natken ni kampuni ambayo tunaiona leo imeleta mabadiliko makubwa sana, lakini si tu mabadiliko, ni ya vijana wenzetu wazawa. Haya mambo tumezoea kuyaona huko mbali Ulaya huko, lakini leo ni brain za Watanzania wenzetu wanafanya mambo haya. Kwa mimi nihamasishe kwamba Natken twende mbele zaidi, tukawashawishi na wengine pia na wao waige teknolojia hizi muhimu, kama wana viwanja vya kufunga teknolojia hizi muhimu. Kwa hiyo hii inaleta chachu kubwa, na ndio maana nilipoalikwa nikasema ni muhimu mimi nikaja hapa. Kwa nimekuja hapa kwa sababu kubwa mbili au tatu. Sababu ya kwanza, wakati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiingia madarakani, kwa akili za haraka haraka watu wangeweza kusema kama michezo inaweza kupiki vizuri chini ya utawala wa Rais Samia kwa sababu ni mwanamke na inawezekana pengine asijue kabisa mambo ya football. Lakini ukweli umekuwa tofauti. Rais Samia amekuwa ni kinara cha uhamasishaji wa michezo nchini, na sasa hivi amekuja na sera mpya ya mawazo ya kuanza kujenga shule za michezo nchi nzima, ambazo kutakuwa kuna shule za mikoa na ambazo pia zitakuwa zina train vizuri sana vipaji vya watoto wetu, na ndio itakuwa sasa kama chanzo ya hizi klabu zingine kupata vijana wetu hapa. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri pia ya Muungano wa Tanzania hajawa tu mhamasishaji, lakini pia amekuwa ni mhamasishaji wa vitendo, na ahadi zake zimekuwa zikitimizwa, ambazo pia ndio imekuwa chachu ya hata kuleta mabadiliko na ushindi katika michezo kadhaa hapa kwetu nchini. Sasa kwa spirit hiyo ya rais, manake Azam mmeweza pia kuichota kwa vitendo, na mabadiliko haya lazima siku moja nitamshawishi pia Mheshimiwa Rais wetu aweze pia kufika hapa kwenye uwanja huu na kushuhudia angalau michezo miwili mmoja, ili ayaone mabadiliko haya yaliyofanyika hapa, na atoke na kauli mbiu yetu ambayo atakwenda pia kuhamasisha clubs zingine ziweze kuiga mabadiliko haya makubwa. Lakini zaidi pia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepandisha pia bajeti ya wizara husika ya michezo ambayo ilikuwa karibu bilioni 30, bilioni 40, pesa ndogo sana. Lakini sasa amefanya mabadiliko mpaka kufikia zaidi ya bilioni karibu 150 katika bajeti. Hii ni dhana kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapenda michezo, lakini anatamani kuona kitu kinafanyika kama sehemu ya kukuza kipaji au kukuza michezo hapa kwetu nchini. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi miezi michache iliyopita alifanya kipindi maalum cha Royal Tour ambacho kilikuwa kinaitangaza Tanzania kupitia vivutio vya utalii. Michezo kama itafanyika vizuri ni kivutio cha utalii. Lakini zaidi pia mkitaka kuangalia vizuri uwanja huu sasa wa Azam, ukiuangalia vizuri wenyewe Na ukiangalia teknolojia hii ambayo sasa inafungwa, tayari umeshakuwa kivutio cha utalii. Na kwa mantiki hiyo, Azam na management yote kwa ujumla imechukua spirit ya Mheshimiwa Rais ya kuitangaza nchi yetu katika utalii, na ninyi mmeconnect katika kuitangaza nchi kimichezo kwa vitendo. Ili kwa kweli jipigeni makofi sana ndugu zangu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kwa mantiki hiyo, sisi mashabiki sasa wa Azam tuna haki ya kutoka kifua mbele na kutangaza kwa watu wote na umma ndani na nje ya taifa letu kuhusu mageuzi makubwa ambayo yamekwisha fikiwa hapa kwetu nchini, na nyinyi mkiwa kama vinara wakubwa wa kuigwa hapa kwetu nchini. Kwa naomba pia nichukue fursa hii tena kutoa pongezi za dhati kabisa kwa NATCAN, lakini zaidi pia kwa Azam kwa ushirikiano wenu mkubwa sana ambao mmeonesha. Na kwa kweli kama nilivyosema, sisi kama serikali na wenzangu ambao wako hapa tuna haja sasa ya kuanza kuiga mapinduzi haya makubwa ambayo mmeyaonesha hivi leo. Lakini sababu ya pili ya mimi kuja hapa, juzi nikiwa naangalia mpira au siku ya Simba Day, mimi nilivaa kanzu nikasema nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba dua ili timu zetu hizi ziendelee kufanya vizuri. Statement yangu ile ilikuwa inamaanisha kwamba nilikuwa natamani na ninamuomba katika dua kwamba sasa ifike wakati klabu kongwe nchini ndio ziwe na mabadiliko haya makubwa. Lakini wakati fulani huwa inatusikitisha unapokuta tunaanza kuingia kwenye malumbano, kwenye mabishano, nani katoa nini, nani hajatoa nini, kumbe tunajichelewesha. Sasa ni vizuri pia ndugu zangu ninyi wa Azam mkawaalika pia clubs hizi kwa upendo mkubwa na kuja angalau kutoa lecture muhimu ya namna ya kufanya ili kufikia mageuzi makubwa mliyoyafikia leo. Na kwa mantiki hiyo, mimi kama mkuu wa mkoa nitaendelea kuwa mdau wa timu zote au zote, na ile itakayofanya vizuri nitakuwa naitangaza hadharani na kwamba kwa nini imefanya vizuri ili wengine waweze kuiga. Kwa hiyo hapa napo naahidi kwamba tutakuwa tunafika mimi na wenzangu kama ambavyo tumekuja leo, na kwenye clubs zingine tutakuwa tunafika. Kwa hiyo tukifika watu wasiseme kwamba sisi ni wenyeji wa clubs hizo. Sisi kama viongozi tunakwenda na mazuri tunawaambia hili safi, lakini maovu na mabaya yote tunawaambia hili acheni, nendeni Azam kule mkajifunze namna pia ya kufanya mabadiliko, au nendeni pia kwenye klabu nyingine mkajifunze namna ya kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ninyi Azam mkifanya vibaya, ukweli ni kwamba wengi huwa tunaumia, kwa sababu ninyi tunatarajia ndio mwe kama sijui ningesemaje kwa lugha zingine, nyinyi ndio tungetegemea mwe mna dilute kidogo mihemko na vitu vinginevyo ambavyo tunavyo. Kwa hiyo tunategemea kwamba mtakuwa mnafanya vizuri zaidi. Na kwa dhati kabisa ndugu zangu ambao mnawakilisha Azam, lakini groups hizi za kiutendaji, mnipelekee salamu sana kwa ndugu yangu Bakhresa kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya. Ukiangalia ni mawazo ya mtu mmoja tu. Mzee Bakhresa yuko pale sasa hivi ana staff kwenye shughuli zake, lakini vijana wake wote wangelikuwa na wao hawana mtazamo mpana wa kipaji kikubwa cha mzee wao katika kutransform mawazo hayo, leo tusingelikuwa na mambo yote haya. Kwa hiyo pia mtupelekee salamu kwa namna family ilivyoungana ili kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna mapinduzi ambayo leo yanatufaidisha watu wote na kuitangaza zaidi nchi yetu. Jambo la mwisho katika yote, ninyi wenzangu wa Azam mlikuwa ndio vinara wakubwa sana wa kuanza kuchakata maudhui ya kimichezo. Na ninakumbuka zamani mlikuwa hata hampo kabisa kwenye mambo ya taarifa za habari, mlikuwa mnaishia kwenye mambo ya michezo. Lakini baadaye na wengine wakaanza kuwaiga. Sasa Sasa pengine nitoe rai kwamba kwenye vyombo vingine vyote vya habari bado kuna maudhui mengi sana ambayo hayajachakatwa vizuri. Kuna maudhui ya uchekeshaji, maudhui ya sanaa zingine za maonesho, kuliko kukaa na kuendelea kuigana kwenye kitu ambacho kimeshatanguliwa na wengine, na wengine pia tuinvest kwenye brain ili pia tuweze kuinvest kwenye uchakataji wa maudhui zingine kwa maslahi mapana ya taifa letu. Na baada ya kusema haya, sasa niko tayari kushuhudia uzinduzi huu ama kuzindua sasa hii hafla yetu ambayo mmekutuleta hapa, ili Watanzania waone sasa kwamba ni kitu gani mmewekeza, ili na wao waweze kufurahia tunu kubwa ya brain ambayo Azam Football Club mmeiwekeza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jamani, makofi kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, tukushukuru kwa sababu umetupa lecture hii, ni kozi kabisa, hata miezi 6 unapata. Lakini tumie fursa hii sasa kumkaribisha mkuu wa mkoa katika kwenda kuzindua LED zetu bora kabisa na teknolojia ambayo ya hali ya juu kabisa. Kama tunavyosisitiza kusema, mliona tulibadilisha taa za kisasa kabisa katika kuhakikisha kwamba kila teknolojia ambayo inabadilika Ulaya na Tanzania inapatikana. Na mkuu wa mkoa, nikwambie tu, shule nyingi zinakuja kusoma kwa vitendo hapa. Tuna ratiba ya mwaka mzima ya shule nyingi zinakuja kuona teknolojia ya kisasa, na tukuahidi tu tutaendelea kuwekeza kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii, mkuu wa mkoa, tunaomba tuelekee pale tukafungue. Lakini la mwisho, tuna jezi yetu bora kabisa ya klabu ya Azam FC utakuja kupata. Miongoni mwa miaka yote minne hii tumekuwa klabu ya kwanza ambayo ya kutengeneza jezi au vifaa vya michezo ambavyo vinaendana na teknolojia ya hali ya juu kabisa. Ndio maana tulikuja na mtoko wa taifa, na sisi tulifika kule miaka 3 iliyopita Kilimanjaro, lakini tukaja na mtoko wa bara Afrika, kwa maana tunakwenda na vigezo vya kimataifa. Leo watu wanaosafiri kwenda nje za nchi Marekani wengi wanakuja kununua jezi bora ya klabu ya Azam FC. Ufue na maji yoyote yale, iwe maji ya chumvi, uwe maji ya Iringa kule, uwe ya Makete, jezi inakuwa bora. Lakini mkuu wa mkoa, nikuombe tu kitu moja, kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Sisi kama klabu ya Azam FC tunatengeneza jezi zetu mbalimbali na vitu mbalimbali. Kumekuwa na utengenezaji wa jezi feki mkubwa sana ambao unaathiri maslahi ya vilabu vya Tanzania. Unakuta leo umezindua jezi hii, lakini muda wa mwezi tu unakuta jezi nyingi kabisa zimejaa. Hii inaturudisha nyuma. Nikuombe tu mkuu wa mkoa, ukipata wasaa ulitoe tamko hili ili watu ambao wanapitisha huko bandarini wapi watupigie simu kama hizi jezi zetu kama ni halali, ili tuweze na sisi kufanya uwekezaji wa hali ya juu kabisa, kwa sababu kuchakachua nembo ya klabu ya Azam FC au ya vilabu vingine unarudisha nyuma maendeleo ya Watanzania, kwa sababu wanatumia hela yao, wanatakiwa wapate kitu ambacho sisi nikuhakikishie jezi yetu watu wanavaa mpaka miaka 10 kwa lengo tu la kumfanya Mtanzania ile thamani ya hela yake anayotupa iweze kuendana na kile ambacho tunampa. Ndio maana tunasema Azam FC au Bakhresa Group, timu bora, bidhaa bora, kwa maana tunahakikisha kwamba kulinda ile thamani ya kile kitu tunachokitengeneza. Basi tutaomba serikali kwa kupitia wewe tupasaidiwe katika kuhakikisha hili swala la jezi feki limekuwa jambo kubwa. Imefikia kipindi kwamba leo unazindua jezi ya klabu ya Azam FC, unakuta watu wanatengeneza nao jezi ya mock-up nyingine kabisa, nao inaingia sokoni. Kwa hiyo tunapenda kuomba hilo, lakini tumie fursa hii muende kwenda kufungua. Asante sana.
Piga makofi, makofi, makofi. Kushoto piga makofi, makofi, makofi. Kulia piga makofi, makofi, makofi. Yusufu Bakhresa shangilia, ukiweza ongeza mikogo.
Ewe mfanyabiashara, kuza biashara yako na Azam kwa kupata fursa ya kuitangaza biashara yako kupitia mabango ya kisasa kabisa ya LED Perimeter Board ndani ya Azam Complex ili biashara yako ijulikane ulimwengu mzima. Wasiliana nasi kupitia Natken Company Limited 0654 809181. Jitangaze kwa njia ya kisasa.
Hey yo,
Injinia wa LED akae tayari.
Haya, tunakata. Pigeni makofi jamani.
Na mnaiona hapo. Matangazo yanakwenda hayo mubashara kabisa. Hayo matangazo mkuu wa mkoa ameyazindua, ndio timu klabu ya kwanza kuweza kufungua LED Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo tayari imezinduliwa. Mkuu wa mkoa neno moja. Injinia wa LED akae tayari.
Haya, tunakata.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nafasi ulionipa kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Temeke, tumefurahi sana na kwa kweli kwa jambo hili Azam itaendelea kuwa shamba darasa, kama ambavyo katika hotuba yako umesema kwamba hapa timu nyingi zinatakiwa kuja kujifunza kwa haya mageuzi ya kimichezo. Basi leo na sisi tunaona kwa vitendo, na kwa kweli tunazidi kuwaunga mkono, na kwa maelekezo yako sisi halmashauri ya manispaa Temeke ambao kimsingi ni walezi wa timu hii na makampuni haya yaliyo katika halmashauri yetu, tutaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano ili uwekezaji ambao umefanyika uendane na sapoti kutoka kwetu kama halmashauri. Asante.
Tunaomba picha ya pamoja. Picha ya pamoja.
Azam tunataka magoli leo, tunataka kushinda. Azam tunataka makombe leo, tunataka ubingwa. Wefanya kama unashangilia Azam, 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 Azam washangilia Azam, Azam kama unaipenda unashegua shegu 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 unashegua shegu shegu shegu.
Manager, tumekusahau. Nadhani tumepata picha ya pamoja, lakini tuomba fans wa klabu ya Azam FC wapate picha na mkuu wa mkoa kwa sababu wao ndio fans wetu. Kwa karibu ni fans wa klabu ya Azam FC, alafu na watu wa mabenki kidogo wajiandae. Watu wa mabenki na wale makampuni mengine, fans wa klabu ya Azam FC. Hii naona imekuja ya makampuni ya Bakhresa. Safu ya makampuni ya Bakhresa ndo hao.
Wanaogopa kumbe wanalijua Azamu chama
Haya, tunaomba nyingine ya fans wa klabu ya Azam FC, wazee wa magunia. Wazee wa magunia, wazee wa magunia karibuni.
linaeleweka bwana.
Wazee wa magunia.
Ni Azamu ndo chama
Fans wa klabu ya Azam. Wengine kaeni chini, wengine chini. Ndio picha za ukumbuzo hizi kwamba historia imeandikwa.
Azamu
Fans wa klabu ya Azam FC. Na wajitayarishe wawakilishi wa mabenki wa Apex, Nakteni.
inaeleweka bwana. We jamani, Azamu
Na jamani, mkurugenzi wa Mtibwa Sugar Jamal Baiza, tunaomba apate picha na mkuu wa mkoa. Mkurugenzi wa Mtibwa Sugar, mkurugenzi wa Mtibwa Sugar, popote ulipo, Jamal Baiza.
Azamu chama njano anaogopa
Nashukuru bwana, haya ndio maendeleo bwana. Watu wametoka Morogoro wamekuja kuunga mkono, ili ni jambo kubwa kabisa.
Azamu chama lawana kwa ubingwa na makombe hilo linaeleweka bwana. We jamani, Azamu ndo chama langu mimi nalipenda jamani,
Mabenki na makampuni mengine yaliyokuja pate picha na mkuu wa mkoa.
chenga nyingi
Mabenki na makampuni wakija watamalizia Apex. Mabenki, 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 mabenki.
wanataka magoli leo, anataka kushinda. Nasopo anataka makombe leo, anataka ubingwa.
Na Apex Sports Agency.
Wanashangilia
Picha nyingine Apex Sports Agency.
Azamu washangilia, wanataka makombe leo, Nasopo anataka makombe leo, anataka ubingwa.
Apex, mkuu wa mkoa, hawa ni makampuni tayari yataanza kutangaza matangazo yake ya kibiashara.
Wefanyaka makombe
Lakini picha ya mwisho ni Natken, wanataka kuweka kwenye kumbukumbu kwamba walifanyika promotion hii.
ubingwa. Wefanya
Nakten, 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 tumalizie picha ya mwisho ili tukatoe zawadi kwa mkuu wa mkoa.
shangilia, wanataka makombe Nasopo
Kwa mkoa, hii ndio timu ya Nakten, wengine tumewacha.
anataka makombe leo, anataka ubingwa. Wefanya kama unashangilia Azam, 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 Azam washangilia Azam,
Picha ya mwisho itaenda kwa Jobem Electronic Company.
shegu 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 unashegua.
Jobem wajiandae, Jobem.
We jamani, Azamu ndo chama langu nalipenda, kazi kwenu msiolipenda bali mnayo.
Jobem. Tumalizie picha ya mwisho na Jobem.
Azamu Ndo chama langu mimi nalipenda, kazi kwenu msiolipenda bali mnayo. Azamu ndo chama langu mimi nalipenda, kazi kwenu msiolipenda bali mnayo.
Hii ndio picha ya mwisho. Kwa hiyo tutamwomba mgeni rasmi arejee jukwaa kuu kwa ajili ya kutoa zawadi na kufunga.
Azamu ndo chama langu mimi nalipenda, kazi kwenu msiolipenda bali
Mgeni rasmi karibu.
ni Azamu ndo chama langu mimi nalipenda, kazi kwenu msiolipenda bali mnayo. O jamani, wakina nana lamba lamba, wakina nana lamba lamba, wakina nana lamba lamba, wakina nana lamba lamba. Hey.
Zawadi ziandaliwe, zawadi ziandaliwe.
Hili ndo chama la wana Azam FC, Chamazi moja hiyo. Azamu anataka magoli leo, anataka kushinda.
Jamani angalieni LED inavyozunguka.
Idi Nado anataka makombe, anataka ubingwa.
Electronic perimeter board ya kisasa kabisa. Okay. Oh.
Wefanya kama
Wale wa zawadi wajiandae kwa ajili ya mkuu wa mkoa na wageni waalikwa.
unashangilia Azam, Azam kama unaipenda unashegua shegu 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 shegu.
Watu wa zawadi. Meneja masoko wa Nakteni, tunaomba zawadi tumkabidhi mkuu wa mkoa.
Azamu ndo chama langu mimi nalipenda, kazi kwenu msiolipenda bali mnayo. O jamani, wakina nana lamba lamba, wakina nana lamba lamba, wakina nana lamba lamba, wakina nana lamba lamba.
Zawadi, zawadi.
Hili ndo chama la wana Azam FC, Chamazi moja hiyo. Azamu anataka magoli leo, anataka kushinda.
Karibisha hapa hapa unamalizia. Wewe chukua miwani.
Idi Nado anataka makombe leo, anataka ubingwa.
Malizia.
Wefanya kama unashangilia Azam, Azam, Azam anataka ubingwa.
Ziko tayari? Inaanza ipi?
Idi Nado anataka makombe leo, anataka Idi Nado anataka makombe leo, anataka ubingwa.
Inaanza ipi? Tuanze nani? Mkuu wa mkoa.
Idi Nado anataka makombe leo, anataka Idi Nado anataka makombe leo, anataka ubingwa.
Jezi yake.
Anataka makombe leo, anataka Idi Nado anataka makombe leo, anataka Idi Nado anataka makombe leo, anataka ubingwa. Idi Nado anataka makombe leo, anataka ubingwa. Makombe leo anataka ubingwa. Idi Nado anataka makombe leo, anataka ubingwa.
Sasa ni zawadi kwa mkuu wa mkoa. Tunataka kidogo tumpe ukumbusho. Zawadi ndani huku kuna zawadi ya Natken, lakini pia kuna jezi bora kabisa ya klabu ya Azam FC. Najua mkuu wa mkoa mtu wa mazoezi, kwa hizi akienda apate jezi bora kabisa na mazoezi yaende vizuri. Tunaomba zawadi ya mkuu wa mkoa ije. Na jezi usifiche bwana, jezi usifiche. Mkuu wa mkoa aone jezi bora kabisa. Ifungue bwana, mkuu wa mkoa aone jezi bora kabisa. Ule mtoko wa bara la Afrika ndio huo unakwenda kuonekana. Jezi bora kabisa ya klabu ya Azam FC msimu 2023 2024. Tuna jezi ya aina nyeupe ambayo ni ya nyumbani, tuna jezi ya ugenini ya blue na ile third kit ya gold. Hiyo ni jezi bora kabisa. Lakini pia kuna zawadi Nakten pia wameweka zawadi hapo. Kwa hiyo mkabidhi pia sio amkabidhi mkuu wa mkoa. Mkabidhi. Bwana. Radio. Kiza. Zawadi nyingine inakwenda kwa meya. Meya Mheshimiwa Abdalla Mtinika. Mheshimiwa meya. Mlezi wetu bwana wa klabu ya Azam FC, Mheshimiwa Meya Abdalla Mtinika, meya wa Temeke. Nimefurahi kukuona kabisa. Rangi hatari hiyo, hata mahali unaenda kutolea. Yeah. Jezi bora kabisa ya 2023 24, jezi ya klabu ya Azam FC. Na zawadi nyingine kutoka Nakten Company. Lakini zawadi nyingine inaenda kwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke. Mkabidhi zawadi na jezi itakuwa jezi ipo ndani. Hiyo hapo, jezi hiyo hapo. Jezi hiyo hapo. Yeah. Blue. Yeah. Vitu bora kabisa.
Lakini zawadi nyingine itakwenda kwa mkurugenzi wa Mtibwa Sugar Jamal Baiza. Kwa hiyo tunamkaribisha. Ndio upenzi huu kwamba mtu katoka Morogoro kuja kuhakikisha kwamba klabu ya Azam FC inafanya vizuri katika jambo hili. Haya ndio mapinduzi ya soka. Yeah. Karibu bwana. Wanasema wana michezo bwana. Revocatus Madu. Yes. Mpe dada. Dada, mpe dada. Yeah. Yep. Bwana, mpira sio vita bwana. Kitu bora pia kinashuhudiwa na watu wengi pia. Lakini zawadi ya mwisho itakwenda kwa mkuu wa wilaya ambaye atawakilishwa hapa na katibu tawala kwa lengo tu la kufanya jambo letu liweze kwenda vizuri kabisa. Lakini pia check baada ya mkuu wa wilaya, mwakilishi, katibu tawala, lakini pia vice chairman wa Azam FC Omar Kue atajongea pia kupata zawadi. Lakini pia kutakuwa na zawadi special kabisa kwenda kwa mama yetu mpendwa kabisa ambaye tulimuona uwanja wa Taifa. Tutamkabidhi mkuu wa mkoa, itafika nyumbani huko. Tulimuona mama mkuu wa mkoa, kwa hiyo zawadi yake ipo. Mkabidhi vice chairman. Vice chairman. Yeah, vice chairman. Yeah. Yeah, kwako. Lakini zawadi ya mwisho ni kwa mama yetu. Tulimuona uwanja wa Taifa, Mrs. Chalamila. Zawadi yake ipo hapa. Kwa hiyo zawadi na jezi ya klabu ya Azam FC. Tumempa jezi ya blue kabisa. Yeah. Kwa hiyo zawadi ya mama mkabidhini mkuu wa mkoa. Kama kuna size tutabadilisha. Kama size ndogo tutabadilisha. Ifungue. Lakini meneja wa corporate Nakten, mkae tayari kwa kumalizia zawadi. Yeah. Hii zawadi inaenda kwa Mrs. Chalamila. Lakini mwakilishi pia wa Azam TV, kwa sababu hawa wanatuunga mkono, nimeona Ngoda, uje uchukue kwa ajili ya Azam TV. Bwana Ngoda, karibu sana bwana. Kwa mkoa tunamalizia kwa corporate manager naye ajongee. Tunatoa zawadi kwa makampuni yetu ya Bakhresa. Mama. Na zawadi ya mwisho kwa CEO, maana asije baadaye ule mshahara wangu usiongezeke. Ngoja hapo. Zawadi ya mwisho ni kwa CEO, tuwe tumehitimisha shughuli yetu. CEO Abu Kamil Amin Popati. Lakini hata mwisho hata mimi bwana meneja masoko nimpe mkono pia mkuu wa mkoa. Na mimi nipate zawadi bwana, nipe mkuu wa mkoa maana hii ni bahati. Bwana, na mimi najipendelea nipate zawadi moja, nipate mkono wa mkuu wa mkoa. Naomba zawadi moja. Moja. Maana unatakiwa ujipendelee bwana. Kwa bwana nipe zawadi bwana.
Mtoe hii
Huu ndio mwisho wa shughuli yetu. Tunawashukuru sana kwa niaba ya klabu ya Azam FC, kwa niaba ya management ya Bakhresa. Tumwahidi tu mkuu wa mkoa ametufundisha shule na sisi tutakwenda kuifanyia kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunawakaribisha mechi yetu saa 1 inachezwa Chamazi Complex. Karibuni sana, asanteni sana. Leo.
Ndo kwanza unaanza, mnyama anakuja kesho.
Kwa kweli tumejipanga, vijana wako vizuri na naamini kwamba watapambana na atakayecheza vizuri zaidi ndio atakuwa mshindi siku hiyo.
Watu wamemisi Mtibwa kimataifa tangu mliposhiriki mpaka sasa. Ni fursa ya msimu huu Mtibwa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa.
Kwa kweli malengo ya timu zote zinazoshiriki katika ligi ni kufanya vizuri. Hakuna mtu ambaye anaingia kwenye ligi kwa nia ya kwenda kufanya vibaya. Kwa hiyo sisi tunaenda kupambana na lengo letu ni kufanya vizuri.
Nasubiri kuona siku ambayo utaivaa zawadi yako uliopewa leo.
Inshallah.
Sawa, shukrani sana.
Nashukuru, asante sana, asante.
Haya, huyo ni mkurugenzi wa Mtibwa Sugar Jamal Baisera akizungumza baada ya kumalizika kwa tukio hili la Azam FC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kilichofanyika hapa ni kikubwa kwa Azam FC, lakini pia ni kikubwa kwa nchi, ikiwa ni sehemu ya kuungwa mkono kwa juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mazingira mazuri ya uwekezaji ambayo serikali ya awamu ya sita imeweka ndiyo ambayo wanafanya wawekezaji kufanya haya ambayo wanayofanya, ikiwemo hiki ambacho kimefanyika hapa katika uwanja wa Azam Complex. Lakini pia pongezi kubwa ziende kwa wawekezaji wakubwa, kampuni kubwa ya SSB kwa maana ya Said Salim Bakhresa Group of Companies kwa kuendelea kuwekeza na kuheshimisha tasnia ya uwekezaji katika nchi hii ya Tanzania, hasa katika mpira wa miguu kupitia klabu ya Azam FC. Mimi ni Alwatan Ramadhani Ngora. Hatuna la ziada katika hiki ambacho kimetuleta hapa katika uwanja wa Azam Complex. Baadaye saa 1 usiku Azam FC watakuwa hapa dhidi ya Kitayosce katika mchezo wa kwanza wa NBC Premier League msimu wa 2023 2024. Uwe na wakati mwema.
Ewe mfanyabiashara, kuza biashara yako na Azam kwa kupata fursa ya kuitangaza biashara yako kupitia mabango ya kisasa kabisa ya LED Perimeter Board ndani ya Azam Complex ili biashara yako ijulikane ulimwengu mzima. Wasiliana nasi kupitia Natken Company Limited 0654809181. Jitangaze kwa njia ya kisasa.